China imefanya gwaride maalum la kijeshi mjini Beijing ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 80 tangu kumalizika kwa vita vya pili vya dunia. Katika maonyesho ya kijeshi ni kwamba kizazi cha sasa kimeweza kuona wapiganaji wa siri, vifaru na makombora ya masafa marefu, huku maelfu ya watu wakiwa wamepangwa katika utaratibu maalum. Hii ni Trigen Media. Gwaride hilo kupitia uwanja wa Tiananmen siku ya Jumatano asubuhi lilisimamiwa na Rais wa China Xi Jinping, ambaye pia ni mkuu wa jeshi la taifa hilo na chama cha kikomunisti cha China. Marais wa mataifa ya kigeni pia wamehudhuria, ambapo Xi Jinping baada ya kusalimiana na viongozi wa kigeni akiwemo Rais wa Urusi Vladimir Putin na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un, aliendelea kuwakaribisha wanajeshi wa zamani, yaani maveteran wa China, kabla ya kuchukua nafasi yake katika hafla hiyo ya kijeshi. Putin na Kim Jong-un walikuwa baadhi tu ya viongozi 26 wa dunia waliohudhuria gwaride hilo, wakiwa ni viongozi wa mataifa yasiyo ya magharibi. Hata hivyo, Rais wa Marekani Donald Trump amemshutumu Rais wa China Xi Jinping akisema kwamba amekula njama dhidi ya Marekani na viongozi wa Urusi na Korea Kaskazini. Maoni ya Donald Trump yanakuja wakati Uchina ikiwa ni mwenyeji wa viongozi wa ulimwengu katika gwaride hilo maalum zaidi na kubwa likiashiria ushindi huko Beijing. Katika chapisho lake kwenye mtandao wake wa kijamii wa Truth Social, Trump ameandika, "Tafadhali fikisha salamu zangu za dhati kwa Vladimir Putin na Kim Jong-un unapopanga njama dhidi ya Marekani." Hapo awali Donald Trump alikataa maoni kwamba iwapo ananyimwa usingizi na kuongezeka kwa joto la uhusiano kati ya China, Urusi pamoja na mataifa mengine, lakini kwa sasa amebainisha wazi kwamba uhusiano huo unaleta changamoto kwa Marekani. Hata hivyo, akitaka kuonesha umuhimu wa Marekani wakati wa vita vya dunia kupitia mtandao wa kijamii, Trump pia ametaja msaada mkubwa ambao Marekani ilitoa kwa China wakati wa vita vya pili vya dunia. Gwaride la China linaadhimisha miaka 80 ya Japani kujisalimisha katika vita na ushindi wa China dhidi ya jeshi lililokuwa likiikalia nchi hiyo kimabavu. Rais Xi Jinping alijumuika katika gwaride hilo na wakuu 26 wa mataifa. Hadi sasa Uchina inajiweka katika nafasi ya kuweza kukabiliana uso kwa macho na Marekani, hasa ikizingatiwa kwamba ina uchumi mkubwa. Pia imekuwa haitishwi na vikwazo ambavyo vimewekwa na Rais Trump kutokana na ongezeko la tozo na bidhaa zitokazo China kwenda Marekani, ambapo nao hujibu mapigo sawa sawa na pigo walilopigwa. Hii ni Trigen Media.